Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa inamhusu mwanadada NANDY pamoja na BILLNAS. NANDY ana pesa jamani, NANDY pesa ipo. Ukisikia wanawake siku hizi wameshaamua na wanawake siku hizi wanatuzidi pesa, ndo kama kipindi hiki toka mwaka 2000, toka ilipoingia mwaka 2020, basi wanawake waliamka kweli kweli, wanawake wakaanza kutafuta pesa. Unakuta siku hizi mwanamke kwenye akaunti yake inasoma pesa nyingi kuliko mwanaume. Wanawake tu ambao wameshajielewa, wameshaamka, basi wana pesa kweli kweli kuliko hata wanaume. Wanaume anajua sisi pesa zetu zina mambo mengi, lakini mwanamke akiamua kusave pesa yake basi inakaa sana. Anaweza kuwa anapiga mizinga huku na huku na kule na kule, akawa anapata pesa nyingi, afu anakuwa na save na biashara zake zinaenda kama kawaida, kwa pesa ikawepo tu kwenye account, akawa na pesa kuliko wewe mwanaume. Sasa kama tunakwambia, Bilinenga alikuwa anatimiza miaka 30. Ametimiza miaka 30 akiwa ni mme wa NANDY. Sio kama ametimiza miaka 30 akiwa kwenye ndoa, ndo miaka yake aliyofikisha toka mzaliwa, na sasa ni mume wake na NANDY, na huu ni mwaka wa kwanza wakisherehekea wakiwa ndani ya ndoa kama nilivyosema, NANDY akiwa ni mume wake, pia akiwa ni baba wa mtoto mmoja, akiwa amempata akiwa pamoja na mwanadada NANDY. Sasa NANDY ameamua kumpatia zawadi. Baada nitakusomea ujumbe ambao aliweza kuandika mara ya kwanza, lakini pia ujumbe alioandika baada ya kumpatia zawadi. Mwanadada NANDY ameona kwamba nikimnunulia zawadi mpenzi wangu hii basi itampendeza zaidi. Ujumbe wa kwanza NANDY aliandika na kusema kwamba mume wangu, happy 30 years old. Sijui nikuelezeje, but umebeba maana halisi ya wanawake wangu. Licha ya kuwa mume wangu mume bora, wewe ni mwanangu sana, my G for life. Asante kwa kuwa tabasamu langu la kila siku. Asante kwa kunifundisha upendo wa dhati na maana halisi ya mapenzi. Hii ni siku ya kipekee, sio sababu umezaliwa, hapana, ni sababu ni siku yako ya kuzaliwa ya kwanza kwenye maisha yetu, ukiwa kwenye ndoa, ukiwa mume wangu wao, na ukiwa na baraka ya mtoto wako wa kipekee. Hii kwetu ni baraka kubwa. Najiona nimekamilika na sio kwenye changamoto na sio mwenye changamoto yoyote nikiona machoni mwangu. Mungu atulinde kama leo tulivyofungua siku yako tukiwa watatu, basi na mwakani tuwe kama tulivyo au zaidi, kwa uwezo wa Mungu na kwa mapenzi ya dhati hivi hivi. Bwana anakupenda sana, sina haja ya kukueleza sana, unajua navyokuzimia mshikaji wangu. Enjoy your day, Bilinenga. Sasa NANDY ikabidi aende yard akienda kumchukulia mwamba bonge la ndinga, na hapa nazungumzia ni Range, Aristotle Range. Asivyo mji kidogo, naona mastaa wote watakuwa wanapishana barabarani wakiwa wanamiliki marenji, na mwanadada NANDY ameamua kumfanyia surprise mpenzi wake, mume wake, kwa kumnunulia Range mpya namba E. Mambo ni hatari kweli kweli. Watu sasa hivi wanamiliki marenji ya kina NANDY ana range kitambo, lakini kina Kajala, kina Wolper, Elizabeth Michael, wanani, watu ni wengi kweli kweli, mpaka Harmonize anafikia hatua anasema kwamba wewe kama ni msanii alafu umiliki range basi tusijuane. Usiniongeleshe kabisa. Na NANDY ameona acha amheshimishe mpenzi wake kwa kumnunulia range mpya, na amepost kwenye page yake ya Instagram NANDY. Hebu tuangalie kwanza hiyo gari, alafu tuone pia aliandika nini hapa NANDY baada ya kuwa ameposti hiyo gari.
Nenga uchelewe kulia nenga.
Kama tukuangalia, anasema kama nakupenda sana BILLNAS, no matter what mshikaji wangu, let's secure the bag. Alafu akatag pale K4 Security, Kilimanjaro Star Cargo, Pia na makampuni ambayo anafanya nao kazi, vitu kama hivyo, ambao wameweza kusupport pia huu mzigo kuweza kufika kabisa kwa mwamba Bilinenga. Wanasema kama mimi hapa pipi kifua sijawahi pewa, lakini watu wengine wanaenjoy mapenzi. Da, wanasema kwamba mambo ndo haya sasa jamani, ukipendwa lazima mambo kama haya yawepo. Wanasema da, unafanya wengine tuonekane hatupo serious na mapenzi. Sasa NANDY safi sana. NANDY, fanya kitu roho inapenda, usijali maneno ya watu, maisha ni mafupi. Mpende anayekupa furaha. Leo tupo, lakini kesho hatupo. Mimi nampaga boxer tu mwanaume wangu kwa sababu ndo uwezo wangu ulipoishia. Hiyo ndio pia ni zawadi tosha, kwa sababu kuna wengine ambao hata hiyo boxer hawawezi kumpatia mpenzi wake. Wasema alafu bado kuna miwanawake naomba nauli mpaka leo, wakati kuna wanawake wanawazawadia magari wanaume wao. Wasema unaweza toa zawadi kwa mtu sahihi kwako, sio haya mengine ambayo yanawaza udangaji tu na umalaya. Kwa kweli wanaume mkitulia, sisi wanawake tunaweza kuwapatia zawadi ambazo mnazitaka. Wanasema kwamba wanawake wengine wanajuaga gift, wanawake wengine wanajuaga zawadi zimeumbwa kwa ajili yao peke yao. Lakini kumbukeni pia sisi wanaume tunapenda kuletewa zawadi na sio nyie kila siku tuwaletee zawadi, si mnaelewa? Wanasema wanaume kikao ni kesho saa 4 kamili. Mgeni lazima atakuwa ni BILLNAS, lazima atupe maelekezo, atuambie sisi tunashindwa wapi. Wanasema mpende mmeo shoga yangu, binadamu wa kawaida wengi ni wanafiki sana. Anasema na nyie wadada wengine mjifunze kupitia huyu dada. Ana upendo wa kweli, alafu anajua jinsi ya kumpenda mume wake. Wanasema we NANDY, you are lining, unatukimbiza kweli kweli. Wanasema kwamba BILLNAS hana tofauti na Mwijaku kwa kupewa, wako vizuri sana. Wasema umeweza, umeweza wangu nimempa zawadi ya mandazi. Wasema kwamba hivi vitu wanaume ndo anafaa amfanyie surprise mke wake. But mwanamke anayemfanyia surprise mume wake tena kwa gari, inaonekana jinsi gani BILLNAS hana hela na pia anavyolelewa na NANDY. Ni mtazamo wangu tu jamani, msitaki kunitukana. Wasema NANDY utagombanisha na mabebe zetu kwa sababu watataka na wao pia wapewe zawadi kama ambavyo wewe umetoa zawadi kwa BILLNAS. Wasema pale, hebu tujipongeze, tunajua kupenda jamani. Jamani wakaka ndio muhimu, mnaangalia makabila ya kuoa. Yale mambo ya oa pale wabaili, oa pale wachoyo, mtapitwa na mengi. Siku hizi tumeshabadilika. Inaonekana ni mpale afu hajaolewa, kwa hiyo anaona wanaume wote wanakuwa wanapiga chenga, so ameamua kuweka wazi kwamba wameshabadilika wapale. Okay, tutakuja. Wasema hapa kama demu wako hajaona anaruhusiwa. Okay. Wasema kama girls tuelewane, wanapewa wanaume sio vi boyfriend jamani. Hata mume asiyejua kadi ina jina gani. Wasema wenye tulikuja duniani kusema wao kama ambulance. Tujuane hapa. Wasema dear future wife, kuna cha kujifunza hapa kwa kweli. Njoo uchukue material kwa NANDY, akupe somo yeye kawezaje kumnunulia mpenzi wake gari, na sio wewe kila siku unikuniombaga tu, kila siku wewe ni kuniombaga mimi. Kwa nachokuomba na wewe ujifunze kutoka kwa NANDY, yeye kawezaje kumnunulia mpenzi wake hilo gari. Nadhani itakusaidia sana ukichukua notes. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Zero maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, sasa tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Beti wako wa kila siku. Ciao.